Malkia wangu.
Ndiyo chifu.
Kijakazi yuko wapi?
Nahisi atakuwa jikoni.
Azuma.
Chief.
Ngwele.
Naam chief.
Leteni kijakazi hapa. Simwamini kijakazi hata walinzi wangu. Wote ni wasaliti tu.
Mbona ile ndoto umeiwekea sana moyoni mama wangu? Itakuwa ni ndoto tu ile, achana nayo bana.
Wewe ni msaliti. Yaani unataka kuniua mimi, si ndio eh? Ngwele.
Naam chief.
Azuma.
Chief.
Kamfungieni kule mpaka mtabiri atakapokuja kutoa tamko.
Nifanya nini mimi tena chifu?
Binti chifu, mbona leo una hasira kiasi hiki?
Si baba mambo yake.
Kafanyaje tena?
Na sije tukaongea kwa kasikia. Baba kanikataza nisitoke nje ya hii himaya.
Kumbe ni hilo tu ndio inakufanya uwe na wasiwasi kiasi hicho. Tumsikilize chifu. Kumbuka hii himaya sasa hivi imechafuka sana.
Nimeshakwambia niko radhi kufanya kitu chochote kwa ajili ya mpenzi wangu.
Binti Nyoni, naelewa hilo. Lakini ukumbuke tukisema tutoke kama kawaida yetu, tunakuwa hatarini. Tunaweza kupoteza hata uhai wetu.
Ya kweli, ngoja tutaangalia.
Tumsikilize chifu anachokisema.
Sawa.
Walinzi wakuu leo wako wapi?
Chief, sijui.
Ina maana hawajarudi nilikowatuma? Ina maana hawa nao ni miongoni mwa wasaliti?
Cheo.
Chewa. Mbona umekawia kufika?
Nilikuwa namalizia utabiri wangu.
Ehe, umeona nini?
Tukae kwanza.
Kalete kiti. Ehe, umeona nini?
Chief, waimaya wa hichi kijiji cha Dosa yale yale siku zote.
Una maana sio huyu kijakazi?
Kwani yule kijakazi mmemfanyaje? Na kufanya nini?
Nikajua yeye ndo mhusika mkuu wa mambo yote.
Hapana chifu.
Wewe kamfungue.
Unatakiwa uwe makini.
Nilizaliwa kwenye jua la matumaini. Nyumbani palikuwa na sauti za kicheko, lakini usiku mmoja moto ukameza ndoto.
Chief, tunatakiwa kuwa makini katika hili.
Sawa. Nashukuru kwa utabiri wako. Unaweza ukaenda.
Uwe na siku njema.
Nikapelekwa himayani, si kwa heshima, Nikavikwa.
Kuna mtu tunamtafuta. Je, katika hii kaya mna uhakika mjamficha mgeni yoyote?
Na ikitokea tukabaini kwamba mmemficha, adhabu yake nadhani unaijua. Askari, tafuta kwenye kila pembe ya hii kaya.
Kiongozi, sijabahatika kuona mtu yoyote hapa.
Mna uhakika hamjamficha?
Ndio.
Sasa basi, sisi tunaenda. Ila ikitokea umepata taarifa zake, naomba uzifikishe haraka sana. Tumeelewana?
Kipenzi, binti chifu. Unajua mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Lakini na mashaka na mapenzi yetu.
Mashaka gani? Kama mamangu anajua yupo huko kwangu, babangu hatusumbua.
Hivi unanipenda kweli?
Ndio, nakupenda, ndio maana nipo hapa na wewe.
Sawa. Ila mimi kuna swali nataka nikuulize. Ikatokea kakako amefariki. Mwanaume ni kwa wewe ndio atakuwa chifu wa imani?
Ndio. Mwanaume atakayenioa endapo kakaangu atafariki, yeye anakuwa chifu. Ila sio kwa kakaangu bwana.
Hamna, sijauliza kwa lengo baya kwamba atakufa. Nimeuliza tu kwamba iko hivyo taratibu. Basi sawa kipenzi.
Ila naomba niende nyumbani maana baba anaweza akanitafuta.
Sawa, kwa usalama wako na kuruhusu uende. Hakuna, sipendi kabisa nikuletea utatu na baba yako.
Tulikutana bila ramani ya kesho,
Sasa kuwa makini.
macho yakasalimiana kabla ya maneno. Muda ukasimama katikati ya pumzi, ndipo moyo wangu ukapata makazi.
Kiongozi,
Niambie.
Mpaka sasa tumeshazunguka katika kaya zote kwenye himaya yetu ya kijiji cha Dosa, lakini hatujafanikiwa kumpata. Tunafanyaje sasa?
Hapo cha kufanya inabidi twende huko huko kwa chifu, tukamwambie tumekagua nyumba mpaka nyumba, kaya mpaka kaya, tujampata.
Where whispers of the ancestors stand still.
Kwa cha kufanya inabidi tumfuate huko huko polini.
Basi sawa kiongozi, tunaweza kwenda.
Her heart beats louder than the drum of fate decided her time.
Haina shida, tuondoke.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha.
Tulikutana bila ramani ya kesho, macho yakasalimiana kabla ya maneno.
Muda ukasimama katikati ya pumzi, ndipo moyo wangu ukapata makazi.
Kobelo, Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Haikuwa sauti yako tu, ilikuwa utulivu ulionipa ndani ya kelele za dunia. Nilisikia jina langu moyoni mwako.
Sawa, nakusikiliza.
Falsafa ya mwanzo,
Mimi ni mjamzito.
mapenzi hayaji kwa kelele, huja taratibu kama alfajiri.
We. Safi, vizuri sana. Ya nani hiyo?
Ya kwako.
Oh. Ya kwangu. Wewe. Wewe chizi.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi.